Let's begin with the major event which yesterday happened and could be consequential. The front page of the Daily Nation has the event which happened at the KICC and says Kenya's credentials as regional arbiter and peacemaker could be eroded as one of the Sudanese fighting factions, the paramilitary Rapid Support Forces, the RSF, prepares to launch a parallel government in Nairobi on Friday. President William Ruto has previously rolled out the red carpet for the group's leader, General Mohamed Hamdan Dagalo, also known as Hemedti, angering the junta or the military faction in Khartoum. A picture of the president and Mr. Dagalo at State House in Nairobi last year in 2024. Coming to you first, Ahmed, as titled by the paper, is it accurate? Are we playing with fire?
Itakuwaje? Mimi huwa kila usiku nasema Rais William Ruto sio mtu ya kumwaminika. Na ninasemanga uwezi, na mimi kama mjukuu siwezi amini Rais William Ruto. Yale Mheshimiwa Ruto anasungumuza na yale Mheshimiwa Ruto anafanya ni kama usiku na mchana. Ruto alishutumu Rais ya Burkina Faso Captain Ibrahim Traore aliyependua serikali ya Burkina Faso. Captain Ibrahim Traore ambaye amefanya Burkina Faso iko mbele na wana deni. Mheshimiwa Ruto, imekuwaje sasa hawa waazi wa Sudan wanakuja kuzindua serikali ndani ya taifa la Kenya, ambao sisi wenyewe tunasema kwamba sisi ni Afrika, tunaamini chini ya uongozi wa katiba na uchaguzi? Wewe mwenyewe umesikika ukishutumu ile nchi ya Niger, ile nchi ya Gabon, ile nchi ya Mali waliopenduliwa uongozi kupitia wanajeshi, ukisema ya kwamba Africa we have our democracy, ili tuchague wana viongozi, sio mambo ya kupendua viongozi. Imekuwaje Mheshimiwa William Ruto? Tunacheza na moto wa Kenya. Tunacheza na moto, na hii moto itatuchoma vilivyo. Hii moto itatuchoma jinsi rais anataka. Tutaungua. Nataka niwaambie kitu moja. Uchaguzi wa AU uliofanyika Jumamosi, ni nani aliona Museveni? Hakukuja kwa sababu gani? Upuzi kama hizi ambayo Mheshimiwa Rais anafanya. Wacha niite upuzi. Museveni is the longest president in East Africa. Is the longest. Mheshimiwa Yoweri Kaguta Museveni, rais wa Uganda. Na Museveni anajua huyu ni rais aina gani, huyu sio kiongozi wa kuamini, huyu sio rais wa kuaminika. So Museveni hata akikujanga Kenya, ile function zote ambayo analetwa na Ruto, anakuja kwa sababu anakuja kupambaza Rais William Ruto, lakini anajua mengi kushinda Mheshimiwa Rais. Ni siku gani umesikia Museveni akishutumu zile nchi ambazo zimependua uongozi? Hakuna hata siku moja. Hakuna. Kwa sababu Museveni anaamini ya kwamba yeye pia alipendua serikali na anajua sababu na kiini ambaye alimfanya akapendua ile serikali ya Obote. Museveni anajua. So Mheshimiwa Rais William Ruto anafaa kukua kimakini, kwa sababu sisi kama Wakenya tunaingizwa kwa vita ya migogoro ya marafiki. Sudan rafiki yetu hapa. Hapa tu juu tu hapa. Hapa juu. Hapa tu juu Turkana, Sudan iko hapo. Iwapo nje ya Sudan wataona ya kwamba serikali ya Kenya ndiyo anasaidia waasi kupendua serikali yetu, kwa sababu ile serikali inaongozwa na wanajeshi, kisha kuna wanajeshi ambao walikuwa waasi pia wanataka kugawanya ili wakuwe na uongozi mara mbili kule Sudan. Sasa itakuwaje wanakuja kuzindua serikali lao ndani ya taifa la Kenya, ambayo Ruto anaamini ya kwamba taifa linafaa ongozwa na sheria? William Ruto, rais wetu wa Kenya, unatuingiza katika kwenye migogoro ambayo tutamaliza. Kuna mwanaharakati aliyotoka Tanzania alishikwa mwaka jana hapa jijini Nairobi, Kilimani. Ni mwanaharakati. Wanaharakati wa Kenya wasipojua mapema kupiga kelele, angepotea na ule mwanadada angeuliwa. Kwa sababu gani? Wameruhusiwa kukuja kujificha Kenya, lakini serikali ya Kenya Kwanza hawawezi kupea ulinzi. Sasa wanakuja kushikwa kiolela ndani ya taifa la Kenya. Ni nani atamini Mkenya? Ni nani atamini serikali ya Kenya? Hiyo ndio swali ambayo nauliza East Africa. Twende Uganda.
Kizza Besigye ameshikwa hapa kiolela na kimadharau, kisha akapelekwa kule Uganda. Hadi leo Kizza Besigye bado amesuhuliwa kwa sababu upusi ya serikali ya Kenya Kwanza yenye makataa kukataa unyanyapaa na ugandamizaji ya haki ya kibinadamu. Iwapo haya mambo inafanyika wakati wa serikali ya Uhuru Kenyatta, Kizza Besigye alikuwa hapa Kenya, hakuna siku aliandamwa na kashikwa kiolela na kupusi, kwa sababu Uhuru Kenyatta angeruhusu ukumbafu na ujinga, kwa sababu Uhuru Kenyatta alikuwa anajenga uhusiano. Ndugu yangu, iwapo leo hii Kenya yetu imeharibika, Mheshimiwa Ruto ataenda kujificha wapi? Ataenda kwa Amerika, kwa wazungu? Hakuna siku utasikiza Museveni akigwarusana na nchi ya Tanzania kwa sababu wanajua urafiki ambao umejenga. Lakini Museveni hakuna madharau ambayo anaweza kukanyaga na kudharau na kukejeli taifa la Kenya kwa sababu anajua kwamba viongozi walio taifa la Kenya ni zuzu na pia wanapenda tumbo zao. Hawana uhutu ama hawana Ukenya jinsi Museveni hako na Uganda, jinsi Watanzania wako na Utanzania kwa damu zao. Ndugu zangu, jambo la mwisho, M23 ambayo Ruto ndiye anatafuta kuweka usalama kule barani Congo, Congolese, DRC. Ruto anatafuta juhudi ya kuleta usalama ama kuleta umoja. Pande nyingine Ruto hako jijini Kenya kuzindua serikali ya uwazi wa Sudan. Ni nani atamini Ruto? Unafikiri Felix Tshisekedi anaweza kuamini Ruto? Kwa sababu Ruto pia anakutana M23. Inamaanisha kwamba hawataamini Ruto kwa sababu wataamini Ruto ya kwamba wao lengo yao ni kupendua serikali lao. Lakini pande hii mwingine Ruto anasema kwamba we must to believe in the rule of the law. Which law? Hiyo ndo nauliza. Sheria hipi? Wakati wewe mwenyewe ambao umepewa jukumu ya kuleta usalama kule DRC Congo unakutana na wazi ambao wanataka kupendua pia wanajeshi ambao wanaongoza jijini. Tunafaa kujiuliza, tuko na rais ambaye anajua sheria na marafiki, ama tuko na rais ambaye ameleweshwa na power? Mimi nataka kuambia Mkenya, tunacheza na moto na tunaelekea mahali pabaya la kwamba tutaungua, na wakati tutachomoa kuna mtu atakaye kuja kutusaidia kwa sababu tumekosa nidhamu na tumekosa marafiki. Ruto anatuweka tunacheza na moto sana, na hii moto itatuchoma vibaya kwa sababu hatuna marafiki. Nchi zingine wanatuona kama sisi wasaliti. Tumewekwa katika kwenye orodha ambayo sisi sio nchi ya kuaminika, sisi sio serikali ya kuaminika, kwa sababu ukitoroka usalama wako jijini Kenya utakamatwa kiolela na utarudishwa kwenu. Secondly, ilifika wakati ambaye nchi kama Nigeria wanasema kwamba hawawezi kuamini hadi chuo kikuu yetu ya Nairobi University. Wanaamini ya kwamba ukihitimu katika chuo kikuu ya University ya Kenya, ukienda jijini Nigeria Abuja, wanakurudisha kwa masomo ili wadhibitishe kwamba umehitimu jinsi wanahitaji. Tunacheza na moto, na hii ni njia ambayo Mheshimiwa Ruto anachukua, tutaungua. Na wakati tutaungua, sidhani kama kuna mtu ambaye atakaye kuja kutusaidia kama Wakenya. We must to think again, we are Kenyans. William Ruto anatuweka mahali patari, tunacheza na moto na kuna mtu atatuamini hata kidogo. Tutakuwa tukienda mahali watu wote wanatutoroka. Kwa sababu gani? Ufisadi na mambo ya ukosefu ya kumwaminika katika kwenye uongozi. Langu jina ni Mjukuu. Kaa hapa nitakufahamisha mengi, lakini tunacheza na moto. Maisha ya Mkenya iko mahali patari. Tutaanza kutolewa Sudan, tutaanza kutolewa DRC Congo, tutaanza kutolewa katika kwenye nchi zingine. Kwa sababu gani? Upusi ya serikali yetu ambayo tunachagua hapa ndani ya taifa la Kenya, ambayo hawana nidhamu ya uongozi.